Tumeshuhudia vita vikali kutoka kwa Haji Manara na Dulla Makabila. Hii ni baada ya kesi yao kupatikana kwenye polisi, ambayo sasa hivi inathibitisha kuwa sio Haji Manara ambaye alimstaki Dulla Makabila wala kufanya kitu chochote kuhusu Dulla Makabila. Ila tu ni polisi ambao walimpigia Zaylissa simu kumuuliza jinsi ambavyo wamekuwa wakizozana na Dulla Makabila, ambayo kuna sauti ambayo alikuwa anataka kuivujisha kwenye mitandao za kijamii ili watu waijue. Sasa hiyo Dulla Makabila ametakiwa kufika pale na amefika pale, ameshamaliza maneno hayo na wamemalizana na polisi. So kwenye story tu ambazo zinatokea sasa hivi ni kuwa Haji Manara na Zaylissa washafunga ndoa tayari. Na unakumbuka hapo nyuma Haji Manara amesema kuwa yeye hana muda na kugombana na mtu yoyote ama kufanya kiki na kitu chochote. Yeye yuko straightforward kufanya mambo yake, na kama yeye ni mkomavu kwa akili, kwa sababu yeye ni mkubwa kwa Dulla Makabila, ako na akili zake na anazitumia vizuri. Ameamua yeye hana vita yoyote na ndugu yake Dulla Makabila, ila kama Zaylissa aliamua kumwacha, amemwacha kwa upendo mzuri, kwa sababu kama alimwacha inamaanisha ampendi na akampenda yeye. Sasa Zaylissa naye anampenda Haji Manara. Sasa hivi Manara ameiweka wazi kuwa yeye na Zaylissa ni Mrs na Mr. Washafunga ndoa tayari, na kama unavyoona hivyo wako kwenye mambo yao sasa. Keep on subscribing to our YouTube channel Showbuzz TV. We keep on updating you on the trending story.